Na mara baada ya mchezo kutamatika kati ya JKU Under 17 na Fountain Gate Dodoma ya Under 17, niko na kapteni wa timu ya JKU. Kapteni, kwanza kwa majina hatukufahamu.
Naitwa Tarik Hamid Ali.
Talki, kwanza mashindano unayaonaje tangu mmeanza mpaka sasa hivi?
Mashindano yako vizuri tu.
Mlikuwa mna mpango wa kutafuta usuluhu au mlikuwa mna malengo gani?
Haya, ilikuwa tuna mpango wa kutafuta ushindi. Unajua katika mchezo ni kuna matukio matatu, kuna kushinda na kudraw, shafahamu, na kufungwa. Kutokana na mchezo uliopita tulifungwa, mchezo wa kwanza tulifungwa 2-1. Game ya leo draw kwetu sasa ni mbaya, ndio maana tunatafuta ushindi ili tuweze kufaulu kuingia nusu finali.
Mpaka sasa game hii ni game ya ngapi kwenu na sasa mpo kwenye nafasi gani?
Hii ni game ya tatu kwetu sie. Game ya kwanza tuliharibu maana tulifungwa. Game ya pili tukashinda 3-0. Game hapa ndio sie kwetu, yani ili tuingie tupate ushindi katika game hii hapa. Draw kwetu sisi ni mbaya.
Kwa hiyo sasa mmepata draw, mnakuwa kwenye nafasi gani kwa sasa?
Hapa tumepata draw, sisi lazima tutoke maana kwenye kundi tunaingia timu mbili.
Pole sana na nikutakie maandalizi mema ya kile ambacho kitaendelea.
Okay, inshallah.
Lakini pia niko na captain wa timu ya Fountain Under 17 ambaye anafahamika kwa jina la Mwanyemba. Kwanza pole kwa mchezo, lakini hongera kwa suluhu ambayo mmeipata.
Asante.
Mategemeo yenu kwenye mechi hii ilikuwa ni ushindi, lakini katikati mwa mchezo kama mlipooza, lipi tatizo kubwa ambalo limewafanya nyinyi mkapooza?
Tatizo kama hilo limetufanya sisi mpaka tupooze kwa muda mfupi, ilikuwa tuna pressure. Kwa sababu sisi takwimu yetu ya teacher alituambia kwamba ni lazima tupate ushindi ili tuweze kuingia hatua nyingine inayofuata ya nusu finali. Na ndio maana kuna muda tulikuwa tume drop ambapo tumeitwa na teacher pale, kuna muda fulani teacher alituita half time akatupa hamasa kwamba hii mechi tunawezekana, ilibidi tupate ushindi, inabidi twende tukapambane.
Mategemeo yenu kwa sasa ni yapi katika mashindano haya ya Wisdom Corporate?
Mategemeo yetu sisi ni kwamba kuibuka mabingwa katika mashindano haya.
Haya, mpaka sasa mpo nafasi gani na mna mategemeo gani sasa kuendelea kule mbele ili muweze kupata ubingwa?
Sisi tupo nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi, tunaongoza kundi, tupo nafasi ya kwanza tukiwa na pointi 5 na ndio kinara tunaoshika sasa hivi. Tunasubiria wenzetu wanaocheza sasa hivi, endapo kama watafungwa sisi tutakuwa bado namba 1. Na mategemeo yetu ya mbele ni kwamba tuweze kushikamana ili tuweze kupiga ubingwa.
Mashindano kwa ujumla unayaonaje mashindano haya ya Wisdom Youth Tournament?
Mashindano sasa hivi ni mazuri sana kwa sababu yanaleta hamasa na ushindani mkubwa katika kwa sisi hapa, kwa sababu sisi bado ni vijana wadogo. Kwa hiyo wanatuonyesha changamoto kwamba wanaleta timu kutoka nje ili watuonyeshe changamoto sisi ambao tupo ndani.
Nikutakie maandalizi mema na pia nikuombee dua njema kwenye mashindano ambayo mtaendelea.
Asante.